It's Esther Migwi once again and welcome to my channel. Today I have a sad story. Leo niko na victim wa rape. You know, I have come to realize that these cases have been happening. I don't understand whether there is a place inafika as in mtoto amefanyiwa kitendo, but it's like the parents are negotiating with the offender. I don't get it. So kesi ya leo nataka kujua kabisa, kwa sababu huyu msichana alirepiwa lakini hajawahi pata justice. So nataka kidogo kidogo, kwa sababu alirepiwa akiwa na 15 years, akiwa class 6. Nataka aniexplainie kama alipata justice ama hakuipata, na kama hakuipata ni nini ili happen. So hebu tuambie majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Millicent Wawira kutoka Kirinyaga, pande ya Kiangani, nia Kiorugari. The time tulionana nawe nilikuelezea story nilirepiwa na nilikuwa nimeendea pesa. Nilikuwa nimetumwa na mom niendee pesa mahali alikuwa anafanyia kazi, na mwenye alikuwa anafanya kazi alikuwa bosi yake. Mama akaniambia niendee pesa. Huyo jamaa akanishika akanifungia kwa nyumba. Hakukuwa na watu kwa boma yake, alikuwa peke yake. Saa the time nilifungia kwa nyumba, akanifunga mdomo na akanichukulia kisu. Singeweza kupiga nduru juu alinifunga mdomo. Alinirape alafu akimaliza kazi akaniambia niamke nivae nguo niende. The time nilifika, nilikuwa naenda polepole juu nilikuwa na uchungu na nilikuwa na bleed. Mama akikaa
Kidogo kidogo. Umeingia huku na hakuna watu na huyu jamaa amekutendea hiyo kitendo. Hukuweza kupiga nduru?
Alinichukulia kisu na akanifunga mdomo. Singeweza kupiga nduru.
Alafu sasa unaweza kumbuka ilikuwa lini?
22 December 2017.
Continue.
Hiyo ndio time alinishika na akanirape. Saa kulikuwa na kesi na sijui venye ilienda.
Umetoka huko umeenda kwenu na uko na uchungu. Ulifika ulipatana na mamako?
Ndio. Nilipatana na mama na nilimuelezea nimerape.
Umerepiwa?
Nimerepiwa na mama akanyamaza. Kwa tukiwa tumekaa kwa wiki karibu wiki 2, mama ndiye alichukua hatua. Mi niliendelea na masomo mpaka nikafika wakati wa kuzaa mtoto. Kulikuwa na kesi na sijui venye iliendelea na sikupata justice.
Okay, mamako alienda akaripoti. Aliripoti wapi?
Aliripoti Wang'uru
Alienda police station ama kwa chief?
kwa police station. Alienda police station na mi sijui venye kuliendelea huko kwingine.
Aya, sasa najua uko na mtoto kwa after ulirepiwa ulikuja kurealize uko na mimba, si ndio? Ulijuaje umepata ujauzito?
Juu nilikosa period.
Sasa ulijua kwa muda after?
After 2 months ndio nilirealize niko na mimba. Tukifika huko Wang'uru, wao assistant chief walisema ni uongo, wakanipeleka hospitali. Tukifika huko ndio walijua niko na mimba na nimelipiwa.
5 years ago venye huyu msichana alirepiwa si kitambo sana, as in kulikuwa na hiyo awareness, kuna radio station, watoto wanafanyiwa hiki kitendo. Nataka wazazi wanisikize. Mtoto amekuja home na amekwambia amerepiwa. The first step inastahili kwenda kuripoti to the nearest police station. Lakini sasa unaona huyu walikaa 2 weeks ndio mamake aende kuripoti. You see, sometimes I blame the parent. I'm sorry to say so, but as long as mtu amerape mtoto unastahili kuripoti immediately. Hakuna mambo ya kufeel shame kwa sababu hizi vitu zimekaa zikihappen. So nataka tu wazazi wakuwe open na usifiche, kwa sababu si vitu za aibu, ni vitu zina happen. Kwa sababu unaona huyu mtoto alikuwa na 15 years, up to now hajawahi pata justice. Sasa ndio nataka tujue mbona hakupata justice. Thank you guys for the support. I want to take this opportunity kuambia asante sana. Nimefurahia for the support. Nilisema kwa channel yangu tunaongea yote, hakuna kuficha. Zile vitu watu wanaogopanga, mimi siogopi society. Tunaongea zote. Najua watu wengi huogopa society. Niko hapo.
Kama uko na kitu yoyote unaweza taka kushare na mimi, uniandikie kwa email yangu ni esthermigwi60@gmail.com. Mili, umeniambia after wiki 2 ndio mumeenda kuripoti na mamako.
Kweli. Wiki 2 ndio tulienda kuripoti, tukiwa tumekaa wiki 2 ndiye mama alienda huko. Tukifika mama alikuwa anaogopa. Saa tukaenda, tukifika mama akaambiwa twende hospitali. Tukienda hospitali ndio nilipimwa na wakajua niko mjamzito. Saa alafu tukarudi nyumbani. Saa sijui kesi venye iliendelea juu nilikuwa mdogo, nikapata time za kupata mtoto, nilikuwa naendelea tu na masomo. Nikafika siku za kuzaa mtoto ndio niliacha kwenda shule. Nyumbani kuko na shida nyingi sana, mama weza akanifundishia mtoto na yeye ako na mtoto wake. So nilibidi nikae na mtoto wangu, yeye alee mtoto wake kwa sababu ako darasa la 8 na mama ako na shida za mwili, anagonjekanga. So tukakaa mpaka mtoto amefika siku za kwenda shule na sikupata justice.
So unaweza taka usaidike aje?
Naweza taka nisaidiwe afundishe mtoto na ampee chakula.
So kesi hujui venye ilienda kutoka hapo,
Sijui vyenye iliendelea.
na wazazi wanasemanga aje?
Wao walinyamaza.
Na huyo baba ya mtoto hajawahi fuata.
Hapana.
Kucut the story short, huyu Millicent alirepiwa akiwa na 15 years, na mwenye alimrape si ati alikuwa minor, alikuwa mtu ako over 30. Alikuwa mwalimu wa shule ya, anasomesha shule ya sistake, kulingana na venye Millicent ameniambia, kwa sababu sometimes inafika place ako a bit emotional, stories zingine hawezi explain. So venye alirepiwa, okay, I blame the parent kwa sababu kulingana na venye nimeona, as long as walienda kuripoti na hawakupata justice, sijaelewa kabisa. So I don't understand why hawakupata justice, kwa sababu najuanga mkienda police station kesi ya rape inakuanga serious. So venye hakupata justice nitaendelea kuchunguza, sababu mtoto alizaliwa, alipata mimba na mtoto alizaliwa, na huyo mtoto venye ananiambia huyo mtoto hata huyo jamaa anajua ni wake. To date hajawahi pata justice. Na ninajuanga hizi kesi za rape hakuna mtu anaitakingi hivi hivi, kwa sababu alikuwa minor, 15 years, alikuwa class 6 na hakuendelea na masomo. So mwenye unatazama Millicent, na kuomba kidogo unaweza tupea namba yako ya simu.
0796 36 48 01.
Okay, nitaiweka kwa screen kwa mwenye hajaishika vizuri, lakini nataka kucreate hii awareness. Wazazi, as long as mtu amefanya mtoto wako kitendo, hakunanga kitu inafika place ati mna negotiate na offender. Hapana, hiyo nayo sijaelewa kama iko inastahili iishe, kwa sababu huyu mtoto hiyo kitu itakaa ikimuhaunt mpaka akiwa mzee, atakuwa anakumbuka tu sikupata justice, lakini wazazi wangu, it's kulingana na understanding yangu, it's like wali negotiate venye naiona hii story, kwa sababu huyu bado alikuwa mdogo na anasema hakuelewa venye kesi ilienda. So wazazi, ikifika place ati una negotiate na offender na mtoto wako ndiye ameumizwa, hiyo sioni ikiwa fair. So kwa akina Millicent ni Kirinyaga County, Kiorugari, place inaitwa Kianganga. So nita make sure huyu mtoto amepata justice. Kitu ya kwanza nitaenda niongee na chief wa hiyo area na niende huko nijue, kwa sababu najua ile date nita consult mamake nijue ile date walienda kuripoti na kulienda aje. Kama wazazi walinegotiate na offender, hiyo yote nitaiweka wazi. Nilisema kwangu hakuna kuficha. Kijiko ni kijiko. Kama wazazi kuna vyenye walinegotiate, lazima nitachunguza yote, kwa sababu huyu mtoto ataendelea kuteseka na bado amepitia mambo mingi ya bullying. Alafu unaona ako na mtoto bado atakuwa anaambia huyu mtoto wake ni wa rape. Unaona? So I want to take this opportunity to appreciate my guest kwa kutoka huko kwote amekuja kuniexplainia hii mambo yote. So nataka kuwashukuru wote kwa kunipea time yenu and thanks very much. Continue to share my link na usubscribe. Thank you very much and see you on my next video.